Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yaani kuna vitu vyake fulani hivi, unapigwa chenga, hakushiki, hakugusi, unagalagala chini, uko chini kule unacheka mwenyewe, anaondoka na boli, anatoa assist. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye hata wapinzani wanampenda namna ambavyo anacheza, anaelekeza. Kuna wakati tunaona anaweza akatoa pasi kwa Shabalala, akamwambia Shabalala nenda mbele au rudisha hapa au toa pale. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi anacheza huku, kwa hiyo na hata wapinzani vile vile wanakuwa wanajifunza kutoka kwa Chama. Kwa hiyo Chama kusema kweli ni msaada mkubwa sana kwa vijana wetu hapa Tanzania.
Mnakiri sasa ninyi pia kama viongozi kwamba ikitokea Chama anakosekana kwenye kikosi basi kuna kitu kikubwa sana kimekosekana.
Chama ni mchezaji wetu. Kwa hiyo anapokosekana mchezaji wetu wa Simba kwenye kikosi cha Simba lazima kuwe na pengo. Kwa hiyo akikosekana mchezaji yote muhimu ndani ya Simba Sports Club, maana yake ni kwamba Simba inapata pengo.
Tayari sasa goalkeeping coach na kocha wa fitness tayari amekwisha kuwatangaza. Pengine tutarajie nini hasa kwenye kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwenye kocha mkuu tutatoa taarifa very soon, lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Goalkeeping coach Zakaria Shloh amesharudi na leo ameanza na assist yake ya kwanza safi kabisa, lakini vile vile fitness coach Kevin Ndlama vile vile naye ameshakuja, ameshaanza kazi na tumeona hii leo performance ikiwa nzuri, ameanza vizuri na ushindi mnono. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha technical bench letu. Tunaamini baada ya muda mfupi tutakuwa hatari sana hapa Tanzania.
Baada ya hapa kituo kinachofuata ni jijini Mbeya. Mashabiki wa Mbeya wanasubiri kwa hamu kumuona mnyama akipepetuana dhidi ya Mbeya City tarehe 23. Maandalizi yako vipi sasa kuelekea Mbeya?
Kwanza ni kutunyima haki yetu wana Simba ya kusherehekea ushindi mnono wa goli 4 kwa kutuliza masuala ya mechi inayokuja.
Sasa
Tuache hii leo tushangilie, tufurahie, tupongezane. Baada hapo kuna kesho, kuna kesho kutwa mpaka tarehe 23 huko tuangalie, tutaanza kuangalia mechi huko. Lakini hii leo ni mechi ya ufunguzi wa kombe la dunia.
Ina maana leo tayari mmefungua kombe la dunia?
Yes, huu mpira ambao umepigwa hapa ni mpira ambao unakwenda kuchezwa Qatar kwa muda wa mwezi mmoja hapo baadaye. Mtazame mtu kama Muzamir Yasin. Muzamir Yasin huwezi kumuona Tanzania wala Afrika hii. Muzamir Yasin kiwango chake, anakaba, anachukua, ana assist, anafungua, anashambulia, anapiga chenga. Mtu kama Muzamir, aina ya boli la Muzamir unaliona Qatar peke yake, hakuna kwingine. Chenga zile za mwamba Clatous Chota Chama huwezi kuziona sehemu nyingine yoyote duniani hapa, ni World Cup peke yake. Mlinda mlango bora kama Aishi Manula unaweza kumuona sampuli yake wakina Mendy kule Qatar. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tunaifungua World Cup na watu wamefurahi, watu wamefurahi. Tumepiga mpira mkubwa sana, na mimi nishasema timu yote itakayokuja kwa lengo la kutaka kushambuliana na Simba tutawafunga wengi sana. Yaani salama yao wakae nyuma tu wajilinde. Yes, yani hata ukitaka sare, ile sare ya juzi ya 1-1 ile watu walikaa nyuma. Mwana bana. Kwa hiyo ukitushambulia, tuwakushambulia kwa sababu haiwezekani Okra. Na mbio za Okra huwezi kuziona sehemu nyingine yote zaidi ya World Cup Qatar. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tunaifungua World Cup na watu wamefurahi, watu wamefurahi. Yes, wewe mwenyewe umefurahi mwandishi.
Mngeenda sherehe basi hata zingekuwa hata na mafataki kidogo, yani zile shamra shamra za ufunguzi kweli.
Tulijikita zaidi kwenye dakika 90. Mavitu yale. Na umeona Mohamed Ouattara ameingia hile amezima fresh. Majitu kama yale ya Ivory Coast huwezi kuyaona akicheza mpira mkubwa namna ile zaidi ya World Cup Qatar. Kwa hiyo leo tumeifungua rasmi World Cup Qatar.
Simba hii ambayo wengi wanaona kama vile ni hohehahe ndio inaongoza kwa magoli, sasa hivi ndio iko kileleni mwa msimamo. Lipi la kuzungumza kama uongozi?
Simba haijawahi kuwa hohe hahe. Inaweza ikatokea Simba ikafungwa kwenye mpira wa miguu na ambacho ni kitu cha kawaida, lakini vile vile Simba kufungwa huwa ni matukio ambayo yanatokea mara moja baada ya miaka mingi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mfano Simba tulifungwa na Azam ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi sana kupita. Kama hivi unavyosikia ajali ya ndege imetokea, ni matukio ambayo hutokea mara moja moja sana. Ndio Simba kufungwa na mtu kama Azam. Simba kutoka sare ni tukio ambalo hutokea mara chache sana kwenye mpira wetu.
Huu. Kwa hiyo inaweza ikatokea Simba tukapata matokeo hayo mabaya, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ndio timu bora hapa Tanzania, na ndio maana tunacheza Champions League, mashindano ambayo wengine wameyashindwa. Yes, sasa Champions League hauwezi kwenda kwa bahati wala kupiga kura. Champions League unakwenda kwa sababu ya ubora wako, na Simba tumedhihirisha hilo. Na nakupa kazi moja, Simba ndio timu pekee ambayo tunakwenda kucheza group stage ya Champions League tukiwa tumeshinda mechi zote zote nne.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.